Tunaambiwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo amesema katika kuienzi siku ya mashujaa duniani mwaka huu jeshi la polisi limeamua kuwashirikisha wananchi kwa kufanya usafi na katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Taarifa zaidi tuungane naye Grace Kuni.
Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam leo, Jenerali Mabeyo amesema wananchi wamejenga dhana potofu ya kutaka kila kitu kifanywe na serikali.
Moyo wa kujitoa umekuwa ukishuka kila siku. Moyo wa kujitolea umekuwa ukishuka kila wakati. Tunafikiria kila kitu kitafanywa na serikali. Nadhani tumejenga dhana potofu. Hata mazingira yetu yanayotuzunguka tunasubiri serikali ije tufanyie usafi. Sasa mwaka huu tukasema nasi tujumuike na wananchi katika kuwahamasisha ili waanze kufufua moyo huu wa kujitolea, kufanya usafi katika mazingira yanayotuzunguka, kuzibua mitaro ambayo maji yale yakituama yanasababisha maradhi mengi. Tupo hapa tukishiriki na nyinyi angalau kuwapa huduma mbalimbali za tiba, lakini vile vile kuwataka tu kupima afya zenu.
Aidha, amesema kuwa wananchi wengi hawana utaratibu wa kupima afya zao, hivyo maadhimisho hayo pia yamelenga kutoa vipimo kwa wananchi.
Lakini matukio yaliyo mengi yametudhihirisha, mtu amekaa tu kwenye kiti chake, unaona anaanguka, lakini alijisikia ni mzima tu. Kwa nini amejisikia ni mzima lakini baadaye akaanguka? Kwa sababu hatuna kawaida ya kupima afya zetu. Kwa hiyo tukaona tuwashirikishe wananchi waje wapime afya zao. Hata kama unajisikia ni mzima, jaribu kupima. Pima, na madaktari watakuelekeza upime nini. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuthibitisha afya yako: shinikizo la moyo, shinikizo la damu, lakini vile vile hata kupima malaria tu. Maji machafu yanayotuama yanatengeneza mazalia ya mbu. Mazalia yale ya mbu yakitengeneza mbu, mbu wale wanakuja kutuuma. Inawezekana mbu wale wakakusababishia maradhi mbalimbali.
Kwa upande wao, wananchi waliokwenda kupata vipimo katika viwanja hivyo walikuwa na haya ya kusema.
Mimi kwa kweli nimelifurahia sana, na ndio maana nikaamua kupoteza muda wangu au mambo yangu kwa ajili ya kuja kushinda hapa ili nipate kupima afya yangu. Maoni yangu ni kwamba yani hili zoezi lisiwe siku tu ya mashujaa. Ingewezekana kwa mwaka ungekuwa unafanya mara tatu au mara nne. Katuita hii sehemu jamani, kama alivyotoa jana matangazo.
Kwamba inaonyesha wazi kwamba wananchi wengi wanapenda sana kucheki afya zao, lakini swala la gharama ndio linalosababisha watu wasijitokeze. Hii kwamba ni bure, unachekiwa bure, ndio maana unaona watu wameitikia, na hata hivyo kwamba wengi hawana taarifa, pasingetosha hapa. Kwa hivyo kitendo hiki tunaweza kusema kwamba jeshi limefanya maamuzi ya busara sana.
Naona jeshi tulivyoliacha wanaendelea kumaintain yale tuliyowaachia wenzetu, wanaendelea kudumisha na kuboresha zaidi. Utakumbuka miaka mitatu iliyopita tulifanya maonyesho hapa, lakini tuliweka tu ngao pale, lakini haya ya sasa hivi yanawagusa zaidi wananchi. Jeshi limekwenda zaidi kutoa huduma kwa wananchi kwa ajili ya huduma za kiafya na huduma mbalimbali za utawala. Kwa hivi hii ni kitu moja muhimu sana kwa wananchi, na wanajihisi kwamba jeshi hili ni lao, sio jeshi la mkoloni tofauti. Hili ni jeshi lao wananchi, na wao walitambue hivyo kwamba jeshi lao la wananchi linawahudumia kwa njia zozote katika hali ya amani, ya uvunjifu wa amani watakwenda kupigana, lakini wakati wa amani kama hivi ni jukumu la kuwahudumia kama hivi kiafya na mambo mengine yanayotakiwa.
Kutoka Dar es Salaam, Grace Kuni, Tabibu Habari.